Yes, bwana, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kunako kongamano la Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadir ni ZUWENA Platnumz, mmoja kati ya wanawake ambao ilikuwa ni gumzo sana kunako siku za nyuma zilizopita. Zuwena, mambo?
Ah, safi, tunashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Huenda watu wakashangaa kwa nini upo hapa?
Najua wengi watajiuliza kwa nini niko hapa, lakini mimi imani yangu haichagui labda niende sehemu fulani sehemu fulani nisiende. Mimi sawa ni Mkristo, lakini naamini Mungu ni mmoja. Mungu anaabudiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo maana niko hapa kwa Sheikh Firdaus. Ya, nimekuja kusikiza ibada, mahubiri yake ni mazuri, napenda mafundisho yake. So unajua watu wengi wateseka kweli. Yaani katika imani watu wengi wanateseka sana kwanza, wengine hatukuwa tulali usiku. Mwenyewe mambo mengi sana ambayo amenipitia. Ila sije kwa kuwa nina shida, ila nakuja kwenye mkutano huu kwa kuwa nampenda Mungu, najua nini ninachotafuta katika maisha yangu. Ya, unajua unapoishi duniani lazima wewe unaabudu. Ujue unamwabudu Mungu yupi kwanza. Kwa hiyo unajua kuna wengine watashangaa, kwani ameenda pale? Mbona yeye sio Muislamu? Kwani kaenda pale? Na hata pia Waislamu wengine pia watashangaa, wengine hawapendi kuniona niko hapa. Lakini mimi najua nini natafuta, siangalii mtu ila naangalia Mungu ambaye ameniambia nije kwenye mkutano huu. Yeah.
Sawa, kuna mashehe wengi ambao wanafanya kitu kama hiki ambacho Sheikh Sharifu anakifanya. Nataka nifahamu kwa nini Sheikh Sharifu Firdaus ndiye amekufanya uje hapa? Ama swali lingine, kwa nini umekuja kwa shehe huyu na sio mashehe wengine?
Yeah, nimekuja kwa Sheikh Firdaus kwa kuwa yeye anamhubiri Mungu na kusaidia watu, ila ahubiri kuhusu watu wengine. Yaani aongelee kuhusu mtu au imani ya mtu. Unajua kwa mwingine akiwa amepanda, sisi tunaita madhabahuni. Akipanda hapo kwenye madhabahu, hata mwingine atakaa kumuongelea fulani, sijui amefanya hiki, usio kama yule, usio kama yule. Sasa hapo unakuwa umfundishi mtu, ila unakaa unawasema watu. Sasa maneno ya kuongelea watu unakuwa unapoteza muda. Kwa nini usiwafundishe wale kitu watu wajue wabadilike vipi au waishi vipi? Yaani matendo yao yabadilike, kama kufanya mambo mabaya badilike. Mfundishe mtu tabia zake zibadilike, ila sio kumuongelea mtu mwingine kwa pasta fulani au shehe fulani, inakuwa sio. Ya, kwa hiyo watu wafundishe tu watu maadili mazuri, wamjue Mungu, yaani aombe vipi ili mambo yake yabadilike. Afanye kitu gani mambo yake yakae sawa. Lakini sio unakuja kwenye mkutano kama huu. Unajua kuna wengine wanakuja hapa ili tuje wachukue mafuta afu waende. Lakini sio kama wanampenda yule Mungu aliyemjia hapa. Mtu anakuja kwenye mkutano hata kanisani, mtu anaenda kwa kanisani, amesikia sehemu fulani baba pastor nani si Mwamposa anafanya ushuhuda, yani kuna miujiza. Kwa hiyo wengi wanakuja sehemu kama hizo wanafuata miujiza, lakini hawamtafuti yule Mungu wa kweli anakaa wapi au nifanye nini niwe na Mungu wa kweli. So mimi naamini hivyo, watu wengi sio kama wanamtaka Mungu ila wanataka miujiza. Ila mimi naamini mimi namtaka Mungu. Kwa hiyo sio kwa ajili sio ni Sheikh Sharifu baba yeye ni Muislamu ni Mkristo, no. Ila najua yule kijana ni mdogo wangu tu, tuseme yule ni mdogo wangu. Lakini anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wengi wanapitia mambo magumu sana, wengine ni mambo mabaya mengi sana anapitia. Lakini ameamua kuja huku hapa uwanja kama huu ambao hata hauna hadhi, lakini amefika hapa. Kwa hiyo tu ni nadhani ni Mungu ametuhurumia tu na sisi.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye kongamano la siku ya 4 Sheikh Sharifu?
Mimi anachonivutia kwa vingi, sio tu siku, nitoka siku ya kwanza. Toka siku ya kwanza mimi naongea naye, alipiga video call niko hapa, alipiga simu tukawa tumeongea naye toka siku ya kwanza. Jinsi anavyoongea nisema hakika huyu ni mtu wa Mungu ambaye kweli Mungu alimwekea kitu ndani yake na Mungu kweli alimtuma. Kwa vitu vingi jinsi hata anavyoongea unajua huyu ni mtu kweli yaani ni mkarimu kwanza. Yaani achagui mtu, abagui. So kuna wengine mashehe wengine wanabagua, huyu alipita kwenye video, si ni sanaa tu. Afu hii kipaji Mungu ndio aliweka ndani yetu. Ingekuwa Mungu hajaweka ndani yangu kipaji hichi, mimi singefanya. Mimi sio mlevi. Mimi nafanya sanaa, sanaa ni maisha yangu nafanya. Kwa hiyo huyu hakubagua. Ya, kwa hiyo nimevutiwa sana na hicho kitu kwake sana. Na ahidi siku nitakwenda pale ambako anafanyia ibada. Yeah.
Kwa mara ya kwanza siku ambayo unakutana na Sheikh Sharifu ama siku ambayo umezungumza na Sheikh Sharifu, nataka nione ulipata impact negativity kiasi gani ama watu walikuchukuliaje? Zuwena ni msanii, Zuwena ni star, Zuwena ni Muislam, Mkristo, yupo na Sheikh Sharifu. Impact gani ambazo ni hasi ulizipata?
Watu wengi yani walichukua kama vile baba itakuwa ni comedy tunafanya ama tunaigiza. Lakini mimi binafsi yangu si kwa kwanza tunaongea naye, nijiona mtu mwenye bahati sana. Sio kwa jina, mimi najua dunia wananifahamu, watu wengi wananifahamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nafahamika sana. Lakini kukutana na mtu ule pale, mimi kwangu ni kitu kikubwa sana cha tofauti. Kwa hiyo mimi kwanza usiku nijihisi mtu na bahati. Nikasema mimi ni nani? Yaani mtu na kijana kama huyu. Na si rahisi kumfikia, sio kwa kitu rahisi. Vile wanakuwa wasanii, unakuwa uko na bodyguard, uko nini, unalindwa ukaenda sehemu kama hapa, umeenda kwenye show, umeenda wapi. Lakini ikasema huyu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemleta kwangu mimi, Amenijali, kanisamini. Mimi ni nani hata nisiwe na furaha? Nikapiga simu hata kwa ndugu zangu, bwana nimeongea na mtu fulani bwana, yukoje? Mimi ni kijana tu mdogo. Basi ndio akasema, umeongea naye? Akasema mimi ndugu zangu wote ni Wakristo lakini walifurahi. Ni kitu kizuri. Hamna mtu anashangaa maana ni kila mtu na imani yake. Mimi sio mtoto mdogo nikachungwa kuwa na imani kwa hivi. Kwa hiyo nitakapoamua kufanya mimi ni mimi nitakayoamua. Nikipenda kuwa Muislamu ni mimi nitakuwa nimependa. Ya, kwa kuwa mimi nitazikwa kaburi langu sitazikwa na mtu yoyote. Ya, kwa hiyo mimi nampenda Mungu, nampenda Sheikh Sharifu, namwambia Mungu maisha marefu. Afike miaka hiyo au ingawa mimi nitamani ningekuwa hivyo lakini sasa ndio hivyo. Inshallah haiwezekani. Sasa mpaka afike miaka 75 mimi si tupo duniani.
Hatuwezi kuwepo.
Mungu anasema ukiwa na nguvu miaka 70. Sasa mimi ni nani miaka 70, miaka yote mingapi hiyo? Ukiwa na nguvu miaka 70. Lakini inshallah mimi namwambia Mungu amlinde, ampe maisha marefu, apate mke, apate na watoto. Ya hivyo.
Kwa mara kwanza nasikia kwamba Zuwena unasema kwamba mimi nampenda Sheikh Sharifu, natamani nioe. Nataka nifahamu ilikuwa ni hisia kutoka moyoni, ulikuwa unamaanisha ama ulizungumza kisanii?
Haikuwa kisanii, ilikuwa kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani nampenda, yaani nampenda mpaka nampenda tena. Unajua mimi nagombana na watu. Kuna mpuzi mmoja akapiga simu. Oh, sijui nini, wewe unaenda huko, unatafuta sio nini, achana hivyo vitu. Nikamwambia sikiliza, wewe mwenyewe maisha yako sio ya ovyo. Kusali au usali wala msikitini hauendi. Kama unaona ni si afanya majini, na wewe fanya majini yako. Mambo yako yabadilika mazuri, afu ombea na wewe watu kwa majini ulionayo wewe ombea watu. Kwa mtu niligombana naye kwa mambo kama hayo. Kwa kuwa sipendi mtu, yani mtu ambaye unaanza kumjaji mtu au kumhukumu mtu, wewe sio Mungu. Anayehukumu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaoongelea vibaya kwa ajili ya mtu fulani, labda huyu sijui nini nini, mambo mabaya.
Siku moja labda Zuwena atabadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu, na kama ikiwa ndio au hapana. Tuanzie hapo, tutarajie hiki.
Ya nafsi yangu inafikiria hivyo sana. Ya nafsi yangu inafikiria hivyo sana. Yes.
Na ikitokea labda kubadilisha jina gani ungetamani uitwe la Kiislamu?
Natamani nadhani nikibadilisha dini, Shehe yupo atanipa jina zuri. Nataka jina zuri sana ambao sio gumu sana, ili jina zuri sana. Unajua majina ni magumu sana, mengine ya fahamu haya ni mabaya, si uwe ya Amina Mwajuma, majina haya ya mikosi sitoyataka. Nitataka jina ambalo lenye baraka, yani nikipewa jina ambalo lina baraka afu lio lina maana kwangu. Unajua sio mradi tu jina unachukua mradi jina. Sasa hizo majina mengine hizo lakini naamini inshallah Shehe atanipa jina zuri.
Mimi naomba tuishie hapa.
Inshallah, nashukuru sana. Ila mimi namtaka Mungu. Kwa hiyo sio kwa ajili sijui ni Sheikh Sharifu baba yeye ni Muislamu ni Mkristo, no. Ila najua yule kijana ni mdogo wangu tu, tuseme yule ni mdogo wangu. Lakini anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wengi wanapitia mambo magumu sana, wengine ni mambo mabaya mengi sana anapitia. Lakini ameamua kuja huku hapa uwanja kama huu ambao hata hauna hadhi, lakini amefika hapa. Kwa hiyo tu ni nadhani ni Mungu ametuhurumia tu na sisi.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye kongamano la siku ya 4 Sheikh Sharifu?
Mimi anachonivutia kwa vingi, sio tu siku, nitoka siku ya kwanza. Toka siku ya kwanza mimi naongea naye, alipiga video call niko hapa, alipiga simu tukawa tumeongea naye toka siku ya kwanza. Jinsi anavyoongea, nisema hakika huyu ni mtu wa Mungu ambaye kweli Mungu alimwekea kitu ndani yake na Mungu kweli alimtuma. Kwa vitu.